Okay, naenda moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu alinituma kusema. Hii sijui kama ni somo au ni ujumbe. Ndio naanza. Wakati nipo kwenye maono, Mungu akanionyesha uwanda mkubwa. Watu wanatembea na wengine wanakimbia. Wakati wengine wanatembea na wengine wanakimbia, Mungu akaniambia hapa wapo katika uwanda wa rehema, wa msamaha. Humo wengine wanatembea, wengine wanakimbia. Wengine wadogo, wengine ni wakubwa. Wakati wanaendelea kutembea wakafika mbele, nikaona mstari mweusi. Mungu akaniambia hivi. Nisikize kwa makini. Tuko pamoja?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaniambia hivi. Huo mstari unaouona sio mstari wa kawaida. Nikamuuliza Mungu ni nini? Mungu akaniambia huo ni mstari wa mwisho wa kikomo cha rehema. Ujumbe wa machozi. Ujumbe ulionifanya nisile wiki nzima. Nilikuwa sina wazo lingine nalowaza. Wakati niko na mke wangu nikifika nyumbani nimetoka kazini, anashangaa mbona simuongeleshi. I was struggling hard to talk to her. Nilikuwa na struggle sana ili niongee naye. Unaona kwenye zile sheria zangu swala la kuongea ilitakiwa lipunguzwe. Lakini pamoja na kupunguza ile nilivyopunguza ikakata kabisa. Nilikuwa sina story. Nilikuwa sina maneno ya kusema. Siku moja nilikuwa na Julius. Tulitoka pamoja Igogo mpaka Maina. Nilipopanda ile pikipiki sikumuongelesha jambo hata moja mpaka tukafika nyumbani. Nilipoingia nyumbani, ili nisilete makwazo. Kuolewa na mtumishi ni changamoto. Haleluya.
Amen.
Nilipofika nyumbani ili nisilete makwazo, ikanibidi tu nianze kujilazimisha lazimisha kuongea, but it was not from heart. Kutoka moyo. Mpaka Mungu akaniambia hivi, unaona huu mzigo? Huu ndio mzigo uliofanya Yesu akalia machozi ya damu. Na huo ndio mzigo uliofanya Yesu akasema hivi, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Na nisikiza sawa sawa. Nikamwambia huu ni ujumbe si wa kwangu. Mungu akanionyesha katika maono. Mstari umechorwa mkubwa. Okay. Sasa kwenye ule mstari Mungu akaniambia hivi, huu unaitwa mstari wa kikomo cha rehema. Kwamba hawa watu watasamehewa kutoka huku mpaka hapa. Na kwa nini wakifika hapa inakuwa kikomo? Kwa sababu wametubu wakafanya tena. Wakatubu wakatenda tena. Wakatubu wakarudia tena. Wakatubu wakarudia tena. Akaomba toba akatenda tena. Akaomba msamaha akatenda tena. Nataka nikwambie hivi, mtumishi yote wa Mungu asiyekwambia kuhusu habari za toba, asiyekwambia kuhusu habari za msamaha, asiyekwambia kuhusu habari za maisha yako baada ya maisha haya, mshike mkono jirani yako, mwambie ni wa uongo.
Uongo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ujumbe ni wa muhimu mno. Mno, my friend. Mno, muhimu sana.
Amen.
Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia kanisa la Tanzania na kanisa la mahali pamoja. Ujumbe unapokuja hauji kwa mtu. Ujumbe umekuja kwa ajili ya taifa. Na ndio maana hata nilipokuwa redioni, watu wa redioni, washirika wanaosikiliza injili redioni, wanapenda injili za upako, za kukombolewa na kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akaniambia hakuna kuwahubiria injili ya kufunguliwa. Wahubirie habari za toba na msamaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimepata meseji nyingi zaidi ya 50. Watu wanateseka kwa dhambi. Lakini Yesu yuko tayari kusamehe wote. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu anasema hivi, hata kwa ajili ya taifa la Tanzania lazima watu wa Mungu wakubali kutubu kwa ajili ya taifa. Wasipotubu kwa ajili ya Tanzania, nisikilize, inawezekana kuna mtu ni mkamilifu, lakini kuna baadhi ya watu wamezingua. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Wasipotubu kwa ajili ya Tanzania, kitakachotokea Tanzania ni hatari kuliko kawaida. Na wala si swala la kuomba Mungu alete mapigo, ni swala la kuomba Mungu irehemu Tanzania. Mungu irehemu Tanzania. E Bwana irehemu Tanzania. Mungu akanionyesha akaniambia, huu unaitwa mstari wa kikomo cha rehema. Nikamwambia Mungu, mbona wewe ni Mungu wa rehema? Ulisamehe maelfu ya watu. Sauli aliua watakatifu, lakini hukusita kumsamehe Sauli. Mungu akanikumbusha kuhusu habari ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora walikuwa wanaenda kuuawa, Wajumbe wa Bwana, malaika wa Bwana wakakaribishwa na mtu mkarimu Ibrahimu. Mtu mkarimu Ibrahimu akawapikia chakula wakala, wakanywa. Wakamwambia siri wanachoenda kufanya. Ndio maana unatakiwa kuwa mbinafsi, sema amina. Kwa kipengele hapo nataka nikaruke, lakini natamani nikaseme pia. Acha nikaseme. Siku ukiacha ubinafsi, mwambie jirani yako ubinafsi, utaona nguvu ya Mungu itakufanya kazi maisha yako. Na utaona utajiri utakavyofuata. Utaona kuinuliwa utakavyofuata. Hata watumishi wa Mungu, Mungu atumie watumishi wa Mungu wa binafsi. Hii yangu, hii yangu, hii yangu, hii yangu. Ndio wale sadaka zinaweza kutolewa. Anakaa ametumbukia macho sadaka. Kazi ya Mungu inabaki na ukiwa. Umetumbukia macho sadaka. Mtumishi wa Bwana lazima wale kwa sababu ubinafsi. Wakati huo nyumba ya Mungu ipo katika hali ya ukiwa. Nataka ajijengee yeye. Unaweza kusikia maneno anasema kazi ya Bwana ni pamoja na maisha yangu. Kwa hiyo mimi lazima niendeshe Vogue. Unakuta mtumishi ana Vogue. Ukiwa na Vogue, hakikisha na kanisa lina Vogue.
Amina.
Nimeeleweka sasa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vijana, acha ubinafsi. Acha uchoyo. Hilo ni somo kabisa, nitakuja siku moja nikufundishe hilo somo. Na utaona maajabu kweli kweli, mafunuo ambayo Mungu ameyafunua kwenye hilo jambo. Naendelea. Mungu akaniambia, unatazama habari ya Sodoma na Gomora. Wajumbe wa Bwana wakapita kwa Ibrahimu. Wajumbe wa Bwana walivyopita kwa Ibrahimu. Unanisikia? Wajumbe wa nani?
Wa Bwana.
Walivyopita kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawaambia mnaenda kufanya, akasema tunaenda kuteketeza Sodoma. Akasema kule Sodoma kuna ndugu zangu. Akasema sawa. Kwa sababu wewe umetukarimu, hawatateketeza. Akauliza, je, wakiwako wema watakatifu 50 mtateketeza mji? Akasema hapana. Wakiwako 40? Hapana. Wakiwako 30? Hapana. Wakiwako 20? Hapana. Wakiwako 10? Hapana. Namba ikashuka. Hapana. Lakini mji uliteketea au kuteketea?
Uliteketea.
Haukuteketea, uliteketea.
Teketea.
Lakini wema walikuwepo, hawakuwepo?
Walikuwepo.
Lakini Mungu hakusita kuteketeza. Ghadhabu ya Mungu kuna wakati inafika kikomo cha rehema. Bwana asifiwe. Machukizo yanapozidi. Machukizo. Machukizo. Na neno nikisema machukizo, mambo yamchukizayo Bwana yanapozidi. Nitakufundisha kipengele cha mwisho kilikuwa ni ushindi wa Kristo amini. Mambo yamchukizayo Bwana yanapozidi. Na wakati huo watu hao hao wanamchukiza Bwana wanaendelea kulitaja jina la Bwana, Bwana, Bwana. Mungu huchukizwa zaidi kuliko kawaida. Na watu hao Mungu hawaiti watenda dhambi, ila watu hao Mungu anawaita waovu. Waovu. Na maandiko yanasema hivi, Mungu huwa anapatiliza uovu, sio dhambi. Uovu. Uovu ni sawa sawa kama kuna watu wamesoma physics hapo. Uovu ni sawa na ile sheria ya physics tulisomaga form 3 kama sio form 2. Newton's third law of motion. Sheria ya tatu ya mtembeo ya mwanasayansi ambaye anaitwa Newton. Alisema hivi, what goes around comes around. Kuna neno nilizungumza lakini kwa neno na hilo. Bwana sana. What goes around comes around. Ukimkoa mtu kwenzi leo, kilichoenda kinarudi. Maumivu uliyopeleka kwenye hicho kichwa cha uliyemkoa konzi ndio yanarudi kwenye huu mkono uliokoa konzi. Tulikuwa na mwalimu wetu alikuwa anatuchapa sana. Wakati tunamaliza kwa mfano tunaonyesha, mnaona hizi sugu wanangu? Hizi sugu mnaziona? Ni vile viboko ninavyokuwa nimeshika. Mwalimu yule alimu jembe lake ni kiboko. Akasema unaona hizi sugu? Ni zile fimbo ambazo wanafanya nini? Na wachapa. Nilikuwa nawasaidia kwa sababu alikuwa anafanya nini? Kusaidia. Kwa hiyo what goes around came around. Tuliondoka shule na maalama ya fimbo, lakini tulimaliza shule akiwa na nini?
Na sugu.
Na sugu mikononi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndivyo uovu ulivyo. Uovu ukienda lazima urudi.
Ndio maana hata huduma ya Paulo ilikuwa huduma ya kung'ang'ana, kulingana na jinsi alivyofanya maovu sana. Ameinuliwa sana, lakini anang'ang'ana sana. Ndio maana alimlilia Mungu kuhusu mwiba wake. Nini? Mwiba, teso alilokuwa nalo. Akasema hivi, nalimsihi Mungu mara ngapi kuhusu mwiba ule, lakini Mungu ananiambia neema yangu inakutosha. Lakini kuna wengine wanakuja kwake wana mwiba ule ule, anawaombea wanasamehewa, anawaombea wanaponywa, yeye haponyi. Akimwambia Mungu niponye, na mimi anasema neema yangu ya kutosha. Tuko pamoja mpaka hapo tulipo. Nikamwambia Mungu bwana, jambo la ajabu sana. Ananiambia kanisa langu sasa linaelekea kwenye mstari wa rehema, kwenye mstari wa ukomo wa rehema. Na akaniambia baadhi ya watu wameshaingia kwenye mstari wa ukomo wa rehema, mahali ambapo hata wakiwako watakatifu 50 nitaangamiza nchi, wakiwako 10 nitaangamiza, wakiwako 20 nitaangamiza. Na hii inaenda kwenye kanisa la Tanzania, kanisa la mahali pamoja na taifa la Tanzania. Kwa taifa letu tunachokihitaji ni maombi ya rehema juu ya Tanzania, la sivyo kitakachokuja kutokea Tanzania mtasema ati. Kwa hiyo ninakusihi kuomba Mungu popote, anza kuomba rehema kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kikija kutokea kinachotakiwa kutokea, wakati wengine wanabeba mtoto, utabeba mtoto. Badala ukimbie na pressures, utakimbia na mto wa sofu. Unakuja kustuka baadaye, sio ji wangu tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kanisa la Mungu, kumbuka rehema za Bwana. Sasa Mungu akaniambia, akasema sasa kama wewe ni Mungu wa rehema, kwa nini kusisitiza hivi? Mungu akanionyesha maono haya. Mungu akanionyesha maono yafuatayo. Hayo ni yapi? Akaonyesha duka. Na haya maono nimeyasema hata redioni. Akaonyesha duka. Lilikuwa na shelf nzuri za kioo. Ndani ya shelf kuna mkate mmoja ambao ni kanisa. Ule mkate ulikuwa na karatasi nzuri, linaonekana vizuri, linavutia. Na brandi ya mkate ilikuwa ni brandi nzuri, brandi inayoweka mjini, ambayo kila mtu akila mkate wa hiyo brandi anajisikia amekula mkate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamuuliza Mungu nini maana yake, akaniambia nenda kakununue mkate. Akaniambia mimi Mungu ninataka niikamate kanisa, nilichukue. Kupitia nitalishika kanisa na kulikumbatia. Nitaingia ndani yangu na mimi ndani yake. Akasema Bwana, hiyo ndio tunataka sasa. Wakati naenda kuchukua ile mkate, kuna kitu kinaitwa miuka. Kiswahili sijui inaitwaje. Huwa inaota kwenye mikate. Inaota kwenye mkate au kwenye vyakula. Anakuwa na rangi nyeusi. Akiota kwenye mkate, mkate unaona vile ndio tunasemaga mkate umefanya nini? Umeharibika. Una kadoa keusi au vidodo vyeusi. Sasa kuna kamyuka kameota kwenye mkate kaupana kama ncha au nchi moja. Kauliza Mungu nini maana yake? Niambie hivi. Mkate ni mkubwa sana. Na kuna sehemu unaweza ukakata ukala wala usipate madhara. Tofauti na kale ka sehemu kalikofanya nini? Kalikoliwa. Lakini Mungu akaniambia chachu ndogo uchachua donge zima. Chachu ndogo uchachua donge zima. Chachu ndogo ya kanisa uchachua kanisa zima. Kwa Mungu akija kushusha mapigo, hashushi kwa aliyechachua, anashusha kwa kanisa. Chachu ndogo kwa taifa uchachua donge zima. Mungu akishusha mapigo kwenye nchi, ashushi kwenye nchi, anashusha, ashushi kwa mtu alileta chachu, anashusha kwa taifa zima. Roho Mungu anipea kwenye kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 9, fungu hapo. Au unaweza kuanzia kwa mstari wa 7. Utaelewa vizuri. Yule amepata asome. Galatia 5:9. Yes, mstari wa 7 anzia.
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
na ni nani aliyewazuia msitii kweli?
Ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Kuwashawishi huku Toka kwake yeye anayewaita ninyi.
Kuwa kushawishiwa huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita nyinyi mkaokoka.
Chachu kidogo huchachua donge zima.
Chachu kidogo huchachua donge zima. Ishia. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Ni nani aliyefanya nini? Ni nani aliyewashawishi mkaiacha ile kweli? Walikuwa wakipiga mbio, wakimuita Mungu, wakimtafuta Mungu, wakijitahidi kuishi maisha matakatifu, wakijitahidi kuomba, wakijitahidi mifungo, wakijitahidi mikesha, wakijitahidi ibada, mazoezi ya kwaya, anajitahidi kusoma neno, anajitahidi kuacha dhambi, anajitahidi. Alikuwa akipiga mbio vizuri. Ni nani? Ni nani? Ni nani aliyemshawishi kuiacha njia? Ushawishi huu haukutoka kwa Mungu aliyewaita. Hiyo uzito unaoona wa kuomba haujatoka kwa Mungu aliyekuita. Huo wepesi ulionao wa kutenda dhambi haujatoka kwa aliyewaita. Huo wepesi ulionao wa kuasi sheria ya Mungu haujatoka kwa aliyewaita. Akaniambia chachu ndogo huchachua donge zima. Haimaanishi donge zima ni chachu, lakini kulikuwa kuna kachachu kadogo kana uwezo wa kuchachua donge zima. Mungu akaniambia hivi, mimi ni Mungu ambaye nimeamua kuitumia Tanzania kama taifa la uamsho. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa?
Amina.
Nimeamua kuitumia Tanzania kama taifa la uamsho na kuwa mfano duniani wa masuala ya uamsho na mambo ya kiroho. Lakini chachu ndogo chachua donge zima. Haleluya.
Amen.
Wakati naendelea kumuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini? Mungu akanipa mfano mwingine. Akaniambia, unajua kuhusu Esau? Esau aliomba miaka 7 akiomba rehema za Mungu. Lakini rehema alizoziomba miaka 7 hakupata. Unajua kwa nini? Aliufikia ule mstari wa kikomo cha rehema. Sasa nisikilize kwa makini. Sasa unapoufikia mstari wa kikomo cha rehema, nikamuuliza Mungu, tunapoufikia mstari wa kikomo cha rehema tunaombaje rehema? Kwa sababu tulipo ni kwenye kikomo cha rehema. Tunaombaje? Nani anaelewa hapa kinachoendelea? Tunapofikia kikomo cha rehema tunaziombaje tena hizi rehema? Akaniambia nitakwambia alichoniambia. Akanipa mfano wa Esau. Esau alipambana miaka 7 akiomba rehema za Mungu. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 16. Angalia mambo ya ajabu sana. Imeshapita miaka na miaka, lakini dhambi ya Esau bado Mungu anaikumbuka. 16, sorry. Yes.
Nasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Ndio. Ishia hapo. Hapo ni miaka imeshapita maelfu. Lakini Mungu anapotaka kutoa mfano wa mtu muovu anachukua mfano wa Esau. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Mwasherati unamfahamu? Mwasherati si mzinzi na mzinzi si mwasherati. Mwasherati ameoa na ameolewa na bado ana practice adultery, zinaa, zinaa ndani ya ndoa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema asiwepo mwasherati kati yenu wala asiyemcha Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye, kutoa moyo wetu kwake, kuomba, kuyatengeneza. Kumcha Mungu ni kutengeneza mahusiano kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo asiweko mwasherati wala asiye na mahusiano na Mungu. Kama ulivyo na mahusiano na watu wako, marafiki zako, ndugu zako, wafanyabiashara wenzako, majirani zako, waajiri wako, mabosi zako, wapangaji wenzako, kama ulivyo na mahusiano nao, ndivyo unavyotakiwa kuwa na mahusiano hivyo na Mungu. Mungu anasema asiweko mtu asiyekuwa na mahusiano naye. Kama nitolee mfano, kama Esau alivyouza uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Naona kama mnasinzia. Kama Esau alivyouza uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja, alivyouza uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja, kwa raha ya muda mfupi, kwa shibe ya muda mfupi, kwa shibe ya muda mfupi akauza. Acha nikwambie, kwenye uwanja wa dhambi ni uwanja wa mabadilishano. Lile ni soko la kuuza na kununua hatima. Yaani leo nikisema hivi, kwenye uwanja wa dhambi, ukiingia dhambini umeingia kwenye soko. Lile ni soko, dhambini ni sokoni, na pale biashara inayofanyika ni ya kuuza na kununua hatima, kuuza hatima nzuri na kununua hatima mbaya, na kubadilishana hatima mbaya kwa chakula kimoja. Kwa uongo mmoja, kuna mtu aliuza hatima nzuri ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Akampatia mwingine hatima mbaya, na yeye akanunua laana mbaya kwa uongo mmoja. Kwa zinaa ya siku moja, kuna mtu ameuza hatima nzuri. Kuna mtu ameuza hatima nzuri kwa zinaa, kwa raha ya siku moja. Kuna mtu ameuza hatima kwa chakula kimoja. Mungu akasema chakula kimoja. Esau aliuza urithi wa uzaliwa wa kwanza. Tungekuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau, lakini tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Esau akauza urithi. Esau akauza baraka. Esau akauza neema kwa chakula kimoja. Mungu anasema huu ni wakati wa matengenezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza Mungu namna gani sasa kama mambo yaonekana magumu namna hii? Mungu akanionyesha wengine wameng'atwa na mijibwa, mbwa. Unaelewa nikisema mbwa? Mbwa zimewang'ata mwili mzima, zimewang'ata mwili mzima, wameng'atwa mwili mzima. Mungu akaniambia hii inaenda kwa kanisa na inaenda kwa taifa. Watu wameitangaza dhambi kuliko wanavyomtangaza Mungu. Mungu akaniambia hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hakuna anayeweza kusimama siku ya kufa, wala dhambi haitamsaidia mtu aliyeizoea. Mungu akanionyesha wengine wameng'atwa na mijibu. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia hivi, huyu anauawa na roho ya zinaa. Mungu akaniambia huyu roho ya zinaa inamuua. Fa fe fi fo. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia niambie taifa la Tanzania, wanavyoipromote dhambi ndivyo wanavyotengeneza uharibifu kwa taifa. Na Mungu amedhamiria, Mungu amedhamiria kuwapiga kila wanaopromote dhambi. Na kwa kanisa Mungu amedhamiria kuwapiga kila walioigeuza dhambi kikawa kitu cha kawaida. Wakati napata ujumbe huu Sikuongea, sikula. Nilikuwa nafunga mchana. Ikifika jioni wakati wa kula chakula, kila vijiko viwili vitatu nashindwa kumaliza kwa sababu ya uzito wa ujumbe alionipa Mungu kusema. Na Mungu akaniambia, nabii aseme anachotaka kusema, wala asemi alichopendezwa nacho kusema, ila anasema alichotumwa kusema. Mungu anasema wale wanaopromote dhambi atawapiga. Atawapiga. Wakati nipo katika maono, Mungu akanichukua akanionyesha jengo la kanisa. Alafu akanionyesha mtu amesimama kwenye malango. Amepanua miguu nilivyopanua, na amepanua mikono nilivyopanua. Anawazuia wengine kuingia, na wengine walioingia wasio makini anawakamata na kuwarusha nje. Anawakamata na kuwarusha nje. Nikamuuliza Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia yeye hajui, na wewe inawezekana hujui. Na Mungu akaniambia hawa kwenye makanisa ya Tanzania, kuna watu kwenye kanisa la nchi ya Tanzania. Hapo siongei na Shilloh, hapo naongea na taifa la Tanzania na kanisa la Tanzania. Mungu akaniambia kuna watu kwenye kanisa la Tanzania wamewekwa kuwa mawakala wa kuzimu, mawakala wa shetani, wa kuwazuia wengine wanaotamani kuingia na kuwatoa wengine waliomo ndani waliolegea. Bwana akaniambia roho hii imemwagwa almost makanisa 90%. Roho hii imemwagwa na shetani, na hii roho inatenda kazi kama the spirit of lust, roho ya uovu inatenda kazi kama roho ya uovu. Huyu mtu hawashiki na kuwatupa nje. Mungu ananiambia dada, huyu anatumiwa na shetani kwa namna ya uovu, dhambi na uovu. Kwa sababu watu wakiingia kwenye pendo la Kristo ni sawasawa na kumbikumbi yuko ndani ya chupa ya soda alafu ikafunikwa. Adui akija hawezi kumtoa ndani mpaka aje adui wa ndani amtoe ndani ampeleke nje. Shanda. Mungu ananiambia wengine ni wachungaji, wengine ni washirika walioaminiwa kwenye kanisa la Tanzania. Ujumbe huu ulifikie kanisa la Tanzania. Bwana anaita, huu ni wakati wa matengenezo. This is the time of repentance, wakati wa toba na kuzitafuta rehema za Bwana, rehema za Bwana, kwa sababu anasema yeye atapiga wala hatazuiwa, wala hatazuiwa. Mungu akaniambia hivi, unapoenda kuzungumza ujumbe huu, this is a pruning message. Nikamwambia Mungu, nitazungumza namna gani? Akaniambia nitakufundisha na nitakwambia namna ya kuongea. Nikamwambia Mungu, mimi natakiwa kufanya nini? Akaniambia unatakiwa ujitume kwenye maombi ya toba.
Wakati naambiwa nikaandika. Na nikasema mimi kama mimi Bwana niko tayari kuomba rehema. Usome hapo chini.
Nikakesha mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 2025.
Nikamwambia Mungu sitalala. Sitalala. Nikaandika nikamwambia Mungu sitalala mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 2025. Kabla hatari mbaya haijaja Tanzania. Na hatari mbaya haijaja kwenye kanisa la Tanzania. Wakati ambao wengi watasema ni heri tungesikia. Kwenye upande wa taifa, iombee sana nchi yetu. Kanisa, upande wa kanisa, omba sana kwa ajili ya kanisa. Tunapoomba tunaomba toba na rehema za Mungu. Nikamuuliza Mungu, itakuwaje? Mungu akaniambia, badilisha mfumo wa maombi. Uombi tena kama ulivyokuwa unaomba mwanzoni. Mungu rehemu. Hutasema tena Mungu rehemu, bali utasema Mungu, kwa hekima yako rehemu kanisa na watu wako, kwa sababu wamefanya machukizo mbele yako wewe uliye mkuu. Kwa ajili ya Tanzania utaomba na kusema Mungu, kwa busara zako irehemu nchi ya Tanzania, kwa sababu imefanya machukizo mbele yako. Ewe Mungu, kwa busara na hekima zako rehemu watu wako, rehemu watu wako, rehemu watu wako. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia, mwisho wa hiyo njia ni mauti. Ni mauti. Ni mauti. Ni mauti. Ni mauti. Machoni pa mtu anaweza akaona ni njia sahihi, anaweza akaona kabisa ni njia nzuri, ni njia sahihi, lakini mwisho wa hiyo njia ikawa mauti. Wakaniambia waambie kuhusu habari za matengenezo, kuhusu habari za matengenezo, matengenezo, kwa sababu Mungu analiangalia kanisa takatifu, kanisa takatifu. Inawezekana wakawako watakatifu 50, lakini kuna chachu ndogo. Mungu ananiambia ujumbe huu sio wa mtu, ni wa kanisa. Sio wa mtu, ni wa kanisa. Mungu siku moja akaniambia, mzaniaye ndiye si na yule siye ndiye, ndiye siye siye ndiye, ndiye siye siye ndiye. Wakati namuuliza Mungu nini habari kuhusu hii? Akaniambia kuna wale uliozani sio, kumbe ndio, na wale ambao ndio wenyewe, kumbe sio wenyewe, ni mambo mvurugano. Bwana asifiwe.
Amen.
Ee Bwana, kumbuka rehema zako. Habakuki anasema, Mungu kumbuka rehema zako katikati ya miaka, katikati ya miaka, kumbuka rehema zako. Mungu akaniambia wengine wamewatenda hiana ndugu zao, na wengine wamewatenda hiana waume zao, na wengine wamewatenda hiana wake zao. Mungu akaniambia wengine wameifanya zinaa kuwa chakula Tanzania. Mungu akaniambia wengine Wamefanya vita na neno la Mungu. Mungu akaniambia wengine wameabudu sanamu za kuchoma, hali wananitaja Bwana Bwana. Kanisani wameenda na kwa waganga wamehudhuria. Wakati Bwana anaonyesha, nikapata mshangao mkubwa katika hali ya kushangaa, katika hali ya kushangaa. Musa, wakati namuuliza Mungu tufanye nini sasa, Mungu akanionyesha, akaniambia mfano wa Musa, akaniuliza, je, ukumbuki kuhusu Musa? Nikaandika kwenye muulize Musa, nikaambia muulize Musa alifanya nini. My God, nikaanza kuuliza Mungu, namuulizaje Musa? Maana najua tu aliyetembelewa na Musa ni Yesu. Mungu akaniambia nitafute na umuulize Musa alifanya nini. Mungu akanipa ufunuo. Ananiambia Musa, kumbuka tu yuko na wana wa Israeli. Yuko na wana wa nani? Yuko na wana wa Israeli. Siku moja wana wa Israeli wakavuka mstari wa rehema za Mungu kama Sodoma na Gomora. Mahali ambapo Mungu akifikia hiyo hatua anasema nimegairi. Mungu akamwambia Musa, Musa, nitawaua wote jangwani. Musa akamwambia Mungu, tafadhali, tafadhali. Ni kweli ulikuwa na haki ya kuwaua, so umefanya machukizo mbele zako. Lakini Mungu, please, please, please. Watu watasema umewatoa watu Misri, umewaleta kuwaua jangwani. Kwa hiyo Musa alikuwa anaomba hekima ya Mungu itumike kwenye rehema. Hekima ya Mungu itumike kwenye rehema. Itumike kwenye rehema. Hekima ya Mungu itumike kwenye rehema. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Na ndiyo maana ujumbe wangu ninahubiri utakatifu. Utakatifu. Hata wakati niko redioni nikasema hata mchungaji, Mungu umefika wakati ambao Mungu haongwi na maombi mengi. Kwa sababu anajua wengi wanatafuta nguvu kwenye maombi tu. Lakini baada ya maombi, yakitoka kwenye maombi, fornication, zina, uongo, anasingizia, anachonganisha, anatunga story, anatunga ya uongo, anaharibu ndoa, anafarakanisha wanandoa. Soma hiyo Samueli wa kwanza 3:12.
Samueli wa kwanza 3:12.
Aha.
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eliya katika habari za nyumba yake,
Siku hiyo nitatimiza yote niliyosema juu ya Eliya katika habari za nyumba yake,
tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo hata mwisho.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba
Kwa maana nimeambia kwamba
nitaihukumu nyumba yake milele
nitaihukumu nyumba yake milele. Eli.
kwa ajili ya yule.
So, tumesoma, tumekosea Eli, Eli. Turudie.
Kwa maana nimemwambia
Eli. Aha. Yes.
siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli
Yote niliyosema juu ya Eli
katika habari za nyumba yake
katika habari za nyumba yake,
tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo hata mwisho.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele
kwa ajili ya ule uovu aliojua, kwa kuwa nawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia.
kwa ajili ya uovu aliyojua, Kwa kuwa wanaye walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Endelea.
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli
ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele.
kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu hata kwa sadaka hata milele. Si hapo. Mungu akaniambia usiposema, I have given them an ample time. Nimetoa muda kwa ajili ya taifa la Tanzania, na nimetoa muda kwa ajili ya Tanzania, na nimetoa muda kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Muda wa toba, muda wa toba. Akaniambia usiposema nyumba yako itapigwa kama nilivyofanya kwa Eli. Nilimpiga yeye na nyumba yake kwa sababu ya laana walioitafuta watoto wake, wala yeye hakuitafuta, lakini alipigwa. Mungu akaniambia niwaambie watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wakufunzi wa neno la Mungu na watumishi wa Mungu wengi ambao wanajiita watumishi wa Mungu, wakemee dhambi, la sivyo watapigwa, kwa sababu wameigeuza injili kuwa sehemu ya kuwastawisha tu na kuwafanya wafanikiwe, na si kuambia watu ukweli wa maovu yao, wakiogopa kupoteza baadhi ya watu, wakiogopa baadhi ya watu makanisani. They don't tell them truth, hawawaambii ukweli. Wengine kwa sababu wanatoa michango mikubwa mikubwa kanisani, wamewaacha waogelee dhambi, na wachungaji wao wanawakingia kifua kama Eli alivyowakingia kifua watoto wake. Hawa ni wanangu, waacheni na walea ninavyojua mwenyewe. Mungu anasema akipiga anapiga kuhani, analaani na watoto, na wala uovu wao utafutika kwa dhabihu wala kwa sadaka. God has given an ample time. Mungu ametoa muda wa toba, muda wa toba kwa ajili ya machafuko yanayoendelea. Mungu akaniambia wengine wanakwazwa katika neno la msalaba, neno la msalaba. Akaniambia wengine wasioamini neno la msalaba kwao limekuwa upuuzi, lakini kuna wengine walioamua kuamini neno la msalaba kwao limegeuka upanga, kana kwamba linawaumiza na wanalichukia neno la msalaba. Bwana akaniambia niko tayari kufungua, niko tayari kufunga, niko tayari kubariki, niko tayari kulaani. Zote ni nguvu zangu na hakuna wa kumzuia. Yuko tayari kufanya chochote, lakini kwa ajili ya kanisa na mwili wake hayuko tayari kuona mwanawe akirudishwa kwenye msalaba mara nyingine. Hayuko tayari. This is the time for repentance. Ninalia toba, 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 rehema, rehema, rehema. Mungu akaniambia, nikamuuliza Mungu, ni mtu gani unayemtazama sasa? Kitabu cha Isaya sura ya 66.
Nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu vitakavyokaa.
Amen. Soma mstari wa pili.
Mstari wa 23.
Mstari wa pili, I'm sorry. Isaya 66 mstari wa pili.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote
Vikapata kutokea.
vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Turudie tena.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivyo vyote vikapata kutokea,
vitu hivyo vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye atakayemwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye ambaye Bwana atamwangalia,
mtu aliye mnyonge,
mtu aliye mnyonge. Kuwa mnyonge haimaanishi kuwa mtu anayeonewa onewa. Kuwa mnyonge mtu anamaanisha kuwa mtu humble, mnyenyekevu, asiye na makuu, asiyehukumu wengine, asiyejitazama kama aliye juu ya wengine, ambaye wakati wote yuko tayari kuwatumikia hata walio chini yake. Come on, endelea.
mwenye roho iliyopondeka,
Ambaye moyo wake umepondeka. Moyo uliopondeka sio moyo mpigwa na nyundo. Moyo uliopondeka ni moyo ulio tayari kupokea maonyo.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Atetemekae asikiapo neno langu. Mungu akaniambia asante. Mungu akaniambia huyo ndiye nitakayemtazama, atetemekae asikiapo neno langu. Nataka watu wa Mungu, kuanzia siku ya leo, tuko kwenye mfungo, lakini kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 30 usiombe maombi mengine, omba maombi ya rehema. Hata kama unaomba masaa matatu, omba masaa matatu rehema. Hiyo kazi unayoitaka itapatikana kwenye rehema. Huyo mchumba unayemtaka atapatikana kwenye rehema. Hiyo biashara unayotaka utaipata kwenye rehema. Mungu anamwangalia mtu mnyonge, atetemeka, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Wakaniambia inawezekana baadhi wakaona ni kawaida na wakaona ni stori kama stori zingine na ni mahubiri kama mahubiri mengine, lakini Mungu akaniambia waambie, nitamwangalia yule atetemekaye anapolisikia neno la Bwana. Maana kama maonyo watu huonywa sana, kama kufundishwa watu hufundishwa sana, lakini Mungu atamwangalia yule atetemekaye anaposikia neno la Bwana, atetemekaye na kuiogopa ile hatari itakayokuja, ili awe makini na macho kwa ajili ya toba. Rabohinda blakaduza hii aliya dabasuri. Bwana akaniambia nyakati hizi ushindi mkubwa kwa muamini ni upi? Ushindi mkubwa kwa muamini katika nyakati hizi. Haleluya.
Amen.
Ushindi mkubwa kwa muamini katika nyakati hizi: uovu, masengenyo, zinaa, usuda, faraka, wivu, usaliti. Soma kitabu cha Yohana 14:30.
Maneno mengi tena,
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
maana yuwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Twende.
Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo
Ndio, ndivyo nifanyavyo.
nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu.
Twende zetu.
Barikiwe kae. Hatutasema tena maneno mengi, ila ulimwengu na ujue ninampenda Baba. Baada ya kuyasikia, ondokeni pumzika. Lakini Bwana aliniambia kunayo nafasi ya rehema ya kuziomba hekima za Mungu, kama alivyotumia hekima zake kuendelea kuwaacha Israeli na asiwaue jangwani. Rabadosahidehidosakida lipahidosakahida pahida rakatohida sekahida bahida lekitopadaba sahida hida sohida. Hekima ya Bwana, rehema zake, rehema za Bwana, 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 kama kiwango cha juu cha hekima yake. Nikamuuliza Bwana nini kitafanyika? Akaniambia waambie ninaweza kusamehe kwa sababu ni hekima yangu kusamehe. Ninaweza kurehemu kwa sababu ni hekima yangu kurehemu. Ninaweza kufungua kwa sababu ni hekima yangu kufungua. Na ninaweza kuponya kwa sababu ni hekima yangu kuponya. Rapaskotiliadapasokatia. Yeye anauangalia moyo, moyo mnyonge uliopondeka, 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 moyo mnyonge uliopondeka,
Rehema zako Bwana
unaotetemeka kila usikiapo neno la Bwana.
rehema zako Bwana zanitosha. Rehema zako Bwana zanitosha.
Ananiambia leo atakata vifungo vya uovu.
Rehema zako Bwana zanitosha.
Nasikia Roho wa Mungu ananiambia hivi, kuna watu kwenye maisha yao wanaona stagnance, wanaona kama hawapigi hatua. Roho wa Mungu ananiambia uovu umefunga miguu yao, dhambi imefunga miguu yao.
Rehema zako Bwana zanitosha. Rehema zako Bwana zanitosha. Rehema zako,
Rehema zako Bwana zanitosha, rehema zako Bwana zanitosha.
Asiweko mtu anayetoka nje sasa hivi.
rehema zako Bwana
Rakati setiliada Eliada sotiada batiada Eliada sokadiada badiada roda.
tosha. Rehema zako Bwana zani, rehema zako Bwana zanitosha.
E Bwana, kumbuka rehema zako katikati ya miaka.
Rehema zako Bwana zanitosha.
Kumbuka rehema zako katikati ya miaka.
Rehema zako Bwana
Kumbuka rehema zako katikati ya miaka.
zanitosha. Rehema zako Bwana,
Aliniahidi atawagusa watu wote leo. Aliniambia atawagusa watu wote siku ya leo.
rehema zako,
Siku ya leo.
Rehema, rehema, rehema zako Bwana. Rehema zako, zako Bwana. Rehema Bwana.
Bwana achilia rehema zako katikati ya miaka. Hey, hey, hey.
Zako. Rehema zako, rehema, rehema, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, rehema, rehema zako.
Rehema zako Bwana zanitosha.
Rehema ya rabo seketa ya rehema zako Bwana, rehema, rehema
Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana zanitosha.
zako Bwana,
Imba wimbo huu.
rehema zako, rehema, rehema zako Bwana wangu
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
tosha, rehema zako Bwana, rehema
hatafanikiwa, hatafanikiwa. Imba wimbo huu,
zako,
imba wimbo huu,
rehema, rehema, rehema,
imba kwa machozi kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
rehema zako,
Mambo yakiharibika utakimbilia wapi wewe?
rehema,
Mambo yakiharibika utakimbilia wapi wewe?
rehema, rehema,
Hata hiyo nyumba yako haitakuwa mahali salama.
rehema zako Bwana zanitosha, rehema zako Bwana zanitosha, rehema zako
Rehema zako,
Bwana
tosha, rehema zako Bwana,
zanitosha,
rehema zako zilitoshe,
rehema zako Bwana zanitosha,
zilifunike kanisa lako, zilifunike nchi ya Tanzania,
rehema zako Bwana,
zilifunike taifa letu,
rehema,
zilifunike taifa letu, zilifunike.
rehema, Bwana, rehema, rehema zako Baba, rehema, rehema zako,
Tafuta rehema za Bwana, zitafute rehema za Bwana. Leo tunazitafuta rehema za Bwana.
rehema zako,
Leo zinatafutwa rehema za Bwana. Leo zinatafutwa rehema za Bwana. Rabale rabashana. Nasikia wingu linashuka, wingu linashuka. Wingu linashuka. Wingu, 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 wingu linashuka. Wingu la Roho Mtakatifu, wingu linashuka. Wingu, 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 wingu. Robo, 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 robo.
Ya miaka zikumbuke rehema zako. Katikati ya miaka zikumbuke rehema zako. Katikati ya miaka wingu linashuka. Changamkia, changamkia. Rabaya rabo rekereo. Ulisema afichaye dhambi yake hata afichaye dhambi. Wow! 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 Tumekutenda dhambi, wamekutenda dhambi Bwana, wamekutenda dhambi. Kanisa limekukosea, Tanzania imekukosea.
Rehema zako,
Kumbuka taifa hili, kumbuka, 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 kumbuka.
rehema zako, rehema zako,
Roho, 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 roho.
Baba, rehema zako,
Akala reketelebo rakataria rakata rakota rekota rekodia rebo reba rekataya rekotaya. Oh! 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 E Bwana, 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 kumbuka. Oh, rapaka rakata rakatata rekotata.